Bana, pengine ule msemo wa nabii hakubariki nyumbani ndio ambao unaweza ukawa unautumia hapa katika story hii ambayo nakwenda kukusimulia hivi sasa. Inamhusu kinda mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Clement Mzize, ambaye hata hivi juzi kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans yeye ndiye aliweza kutundika msumari wa mwisho kabisa, ikiwa na maana ya goli 4 na kutamatisha mchezo huo kwa goli 4-1. Story ipo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Wolves Sports Media, na asante na karibu tena. Kama ndo mara ya kwanza unaingia kwako wewe, naomba nitumie nafasi tena kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bwana, kuna taarifa ambazo zilikuwa zikizagaa sana katika mitandao ya kijamii zinazomuhusu kinda mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Clement Mzize, na taarifa hizo Wolves Sports Media ikabidi tuanze kuzifuatilia kwa kina kuweza kujua ukweli sahihi kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ilielezwa anatakiwa na klabu ya Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Sasa ukweli ni kwamba klabu ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco ipo serious na inamhitaji Clement Mzize, na wapo tayari kutoa dau kubwa kwa ajili ya project mpya chini ya kocha wao mpya Rulani Mokwena. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya habari kutokea huko nchini Morocco zinaarifu kuwa nyota huyo ni most wanted, na kwa sasa wakifurahishwa na kiwango chake na uwezekano mkubwa kukua zaidi na kuja kuwa zaidi ya alivyo kwa sasa. Kwa sasa imebaki tu mazungumzo rasmi baina yao Wydad Casablanca pamoja na Young Africans ambao ndo wanamiliki mchezaji huyo kwa ajili ya kuona uwezekano wa biashara hiyo kuweza kufanyika ama la. Kwa siku tatu mfululizo, Clement Mzize amekuwa ni miongoni mwa nyota ambao wanazungumzwa zaidi nchini Morocco na Wydad wanamtazama kama mpango kazi wa muda mrefu. Bwana, hiyo ndio taarifa inayomhusu mshambuliaji huyo kikosi cha Young Africans Clement Mzize, ambaye kama ambavyo nimekujuza kuwa project mpya ya Rulani Mokwena ambaye anakinoa kikosi hicho cha Wydad Casablanca inamhitaji kinda huyo kutokea katika kikosi cha Young Africans ambao wanaamini ndani ya project yao wataendelea kumkuza zaidi na zaidi. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.